Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlua shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya tafsiri hii, hadithi ya 29 ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, qala, amesema Abi Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie, man taba, mwenye kutubia, qabla an tatlua shamsu min maghribiha, kabla ya jua halikutokeza ama halikuchomoza magharibi, taba Allahu alaihi, Allah mtu huyu anamsamehe. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Bukhari wa Muslim. Na mahbaba Rasulillah, hadithi hii yatujuza ya kwamba sisi waja wa Allah bado tupo ndani ya msamaha wa Allah endapo tutamuomba mahala ambapo jua bado halikuchomeza magharibi. Mtu akafanya madhambi, muda wote atakayofanya madhambi bado ana nafasi ya kumwomba Allah tabaraka taala na Allah akamsamehe kwa rehema zake. Lakini pale ambapo jua litakapochomoza huko magharibi, basi mtu huyu hana toba na hatopata rehema za Allah tabaraka wa taala akiwa amekufa katika maasi. Kwa hiyo tuzinduke ndugu zangu, tunapofanya maasi, tunapofanya makosa tutubie. Kwa hakika Allah yeye ni mwingi wa kusamehe. Naam, ahsantum ndugu zangu, kumalizia maneno yangu niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah. Pale nilipokosea ni kutokana na uchache wa elimu yangu ama madhaifu yangu, mniwe radhi, lakini wallahu alam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.